Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya mchezo safi wa kibabe ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo ni mchezo ambao umeikutanisha miamba ya soka nchini Tanzania, Yanga Sports Club wakiwa wageni katika dimba la Sokoine, ambapo mchezo huo wameweza kucheza dhidi ya Mbeya City. Lakini fahamu kwamba kikosi cha Yanga kimeweza kulazimishwa kutoa sare ya goli 1-1 dhidi ya Mbeya City, ambapo tulishuhudia mtanange huo ulikuwa ni wa kukata na shoka. Katika kipindi cha kwanza tulishuhudia timu hizo ziliweza kwenda half time zikiwa kwa sare ya 0-0, lakini katika dakika ya 87 Deus Kaseke aliweza kuingia na kuchukua nafasi ya Fiston Razak, na Deus Kaseke akapeleka kilio katika goli la Mbeya City na kuisaidia Yanga kupata bao la kuongoza katika dakika ya 87. Lakini katika dakika ya 91 tukashuhudia mchezaji anayefahamika kwa jina la Yasin Mustafa, fullback namba 3, akaweza kuunawa mpira ndani ya boksi na mwamuzi kuamuru iwe penati, na tukamshuhudia Pastori Atanasi akaweza kuzamisha mpira huo wavuni na kumwacha hoi mlinda mlango wa kikosi cha Yanga Metacha Mnata. Na sasa tukashuhudia kikosi cha Yanga kikaweza kutoa sare wakiwa jijini Mbeya. Sasa fahamu, tumeshuhudia Yanga baada ya kupoteza mchezo huo, tunaona moja ya vitu ambavyo vimepelekea watu wengi kujadili mjadala huo ni klabu ya soka ya Simba, kwa sababu wao wanamwombea Yanga mabaya, na unavyoambiwa kupitia ukurasa wao Instagram Simba Sports Club wameweza kuposti picha ikimwonyesha Bernard Morrison akicheka na kuandika, bila shaka matokeo yametufurahisha, tunawakera kidogo. Hayo ni maneno ya admini wa Simba Sports Club, wameweza kutuma ujumbe huo mzito kwa kikosi cha Yanga. Fahamu kwamba Simba tulishuhudia siku ya jana, wao waliweza kucheza mchezo wao wa kwanza wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya AS Vita wakiwa ugenini. Basi Simba wameweza kuibuka na alama 3 mkononi. Vile vile fahamu kwamba haikuishia hapo kwa Simba Sports Club. Basi unavyoambiwa kupitia kwa msemaji wa klabu ya soka ya Simba na afisa habari wa kikosi cha Simba Sports Club Haji Manara, naye kwa upande wake ameweza kutupa dongo kwa Yanga, kwa sababu tunamjua Manara ni mmoja ya wasemaji ambao wana mbwembwe sana nchini Tanzania. Unavyoambiwa kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti ujumbe unaosema hivi: kinachowauma zaidi ni kupoteza usingizi wao wakisubiri mnyama afungwe, lakini Simba sio saizi yenu, sio level zenu, na sisi ndiyo mabingwa wenu. Kidume chenu tumekuja huku kuemea nafasi yenu ili mwakani mje huku na mautopolo yenu. Nchi itupe heshima ya kuitangaza kisha tuiangushe. Mliona wapi? Na wauliza mliona wapi? Gasta Diallo. Haya ni maneno ya Haji Manara baada ya Yanga kutoa sare ya goli 1-1 dhidi ya Mbeya City, na tunaona Yanga unakuwa ni mchezo wake wa pili kutoa sare baada ya mzunguko wa pili wa ligi kuu Tanzania bara kurejea. Na tunaona kwa upande mwingine kikosi cha timu ya soka ya Yanga kwa sasa kimecheza michezo 19 ya ligi kuu Tanzania bara, na katika michezo 19 Yanga wameweza kushinda michezo 13, wameweza kudraw michezo 6, na ndiyo timu pekee ambayo mpaka sasa hivi haijafungwa. Na tunaona katika michezo yao 19 wameshinda magoli 30 huku wakiwa wamefungwa mabao 8 na wameweza kukusanya alama 45, huku nafasi ya pili ikikamatwa na Simba Sports Club, mabingwa mara tatu wa kombe hilo, na tunaona wao wamecheza michezo 17. Katika michezo 17 Simba basi wameweza kushinda michezo 12, wamedraw michezo mitatu na wameweza kupoteza michezo miwili, na ndio timu pekee ambayo imefunga magoli mengi katika ligi kuu Tanzania bara wakiwa wamefunga mabao 41, wameweza kufungwa mabao 8 na wana alama 39. Kwa hiyo Simba amebakiza viporo viwili, yani kiporo dhidi ya Namungo, na tunaona kiporo hiko kwa Simba Sports Club huenda kikawa kigumu sana, kwa sababu Namungo tunaona ndio timu pekee ambayo inafanya vizuri. Lakini siku ya leo tumekuletea story baada ya Yanga kutoa sare ya goli 1-1, tumeshuhudia Simba wameweza kutoa tamko na Haji Manara. Tuambie kwa upande wako wewe unaongelea vipi baada ya timu ya soka ya Yanga kutoa sare jijini Mbeya? Wewe kama mdau wa Yanga unamshauri vipi kocha wa kikosi cha Yanga? Dondosha maoni yako hapo chini. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.